Naam, habari za asubuhi mpenzi mtazamaji wa shirika la utangazaji Zanzibar. Karibu katika kipindi chako pendwa kabisa cha Asubuhi na ZBC. Na leo basi ikiwa ni siku nyingine tena ambayo tunakutana kupitia kipindi hiki, nikukaribishe kwa moyo mkunjufu kabisa uweze kuwa nasi kuzungumzia masuala mbalimbali ambayo yamejiri katika jamii yetu, hususan katika masuala haya ya kwa ujumla, katika masuala ya kujenga taifa letu hili. Basi kama kawaida ninayekuendeshea kipindi hiki asubuhi hii mimi naitwa Hamisi Mohamed, na sitakuwa peke yangu katika studio zetu hizi, lakini kama utakuwa pengine hali yako ya kiafya iko si nzima kiasi fulani, basi mimi nikuombee dua tu kwa Mwenyezi Mungu akujalie mtazamaji wetu uweze kuondokana na changamoto hizo na uendelee tu kulijenga taifa letu. Na leo hii basi mada kubwa tutakayozungumza katika kipindi chetu hiki ni kuhusiana na wanafunzi ambao wamefanya vizuri katika matokeo ya mitihani ya kidato cha sita kwa mwaka 2017 na zawadi ambazo wameweza kukabidhiwa na taasisi ambayo imeona kuna haja ya kuweza kuwakabidhi zawadi. Na studioni basi leo hii tumewaalika wanafunzi pamoja na hii taasisi ya Green Light Foundation kuweza kuzungumzia kwa undani kabisa masuala haya ya elimu yetu kwa Tanzania kwa ujumla. Tuko naye hapa pembeni yangu ni ndugu Rashid Mohamed Rashid ambaye yeye ni katibu mkuu na manager wa hii taasisi ya Green Light Foundation. Karibu sana.
Asante sana, asante.
Na pembeni yangu kule mtazamaji wangu huyu ni ndugu Maryam Mohamed ambaye yeye ni mhitimu wa kidato cha sita katika skuli ya sekondari ya Suza, ambapo katika matokeo ya mitihani ya 2017 kidato cha sita alipata takriban Division 1 ikiwa na pointi 6. Kwa hiyo basi naamini ya kwamba tuna mengi mazuri ambayo tutaweza kuyazungumza hapa, na itakapofika wakati usiwe mbali na sisi uweze kutoa angalau maoni yako, mchango wako kuhusiana na wanafunzi hawa na taifa kwa ujumla, kipi ambacho pengine kifanyike ili tudhalishe wanafunzi wengi ambao wataleta manufaa kwa taifa letu katika kuendeleza uchumi pengine wa nchi na masuala mbalimbali. Naam, labda tuanze na katibu ambaye ni manager pia wa Green Light Foundation.
Naam, asante. Ndio,
Pengine labda swala hili la kuona wanafunzi Zanzibar wamekuwa wakijaribu kujitahidi kwa kiasi kikubwa kufanya vizuri na hata matokeo yao tumeona yamekuwa ni mazuri pia.
ndio, ndio.
Sijui upi mchango wenu nyinyi kama taasisi katika kuwaunga mkono wanafunzi na pengine maskuli mbalimbali kuona kwamba matokeo yanakuwa mazuri katika mitihani tofauti tofauti. Karibu.
Yeah, asante sana na kwanza napenda kuwasalimia watazamaji wote wa ZBC hususan wale ambao wanafuatilia hichi kipindi maarufu ambacho kinapendwa na watu wengi, hususan akina sisi ambao tunafuatilia kwa karibu sana, na ni sehemu ambayo watu wengi wanaweza kupata elimu kabla ya kuanza siku yao kwa kwenda makazini na kwenda sehemu nyingine za kibiashara. Kwa hivyo kwa upande wetu kama Green Light Foundation, naweza kusema kwanza ni taasisi ambayo tumeizindua hivi karibuni, japokuwa uhai wake ulikuwepo zamani, ilianzishwa mwaka 2013, lakini ilipofika hivi, yani ni mwezi huu tu tumeweza kufanya kwamba kubadilisha lile jina na kuweza kuhakikisha kwamba tuna mwanzoni kabisa ilikuwa inaitwa kama Gando Development Association ambayo ilianzishwa na baadhi ya watu wenzangu ambao nashirikiana nao, na ilikuwa inafanya kazi zake Pemba kule Wete Kaskazini. Kwa hivyo kwa kweli zile shughuli zilikuwa ziko kwa ajili ya Gando peke yake, kama ni jimbo au kama ni eneo. Sasa hivi mwenyekiti wangu ambaye anaitwa Salim Musa Omar, baada ya kupata tunzo hivi karibuni pale Dar es Salaam ya kuonyesha kwamba ana mchango mkubwa katika jamii katika masuala ya elimu, basi tukawa na wazo kwamba kwa nini sasa kama ni kweli jamii inathamini yale ambayo tunayafanya, kwa nini sasa tusiweze kutumia hii fursa kuweza kuifaidisha jamii kwa ujumla katika ujumla wake, yani kwa Zanzibar nzima, ikiwezekana Tanzania nzima. Kwa hivyo ndipo tukabadilisha jina, tukafuata process zote kwa msajili, kwa wakala wa usajili wa mali na biashara, na alhamdulillah mpaka ikafika August tarehe 11 tukawa tumekamilisha process, na siku hiyo hiyo ndio tukaweza kufanya uzinduzi wa jumuiya ambapo Mwalika Mheshimiwa Waziri wa Elimu, lakini kwa bahati mbaya kutokana na dharura za kitaifa akamwakilisha Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa na akaja katika uzinduzi, na ndio tulitumia fursa hiyo hiyo kuweza kuwazawadia wale wanafunzi ambao tuliona wamefanya vizuri katika matokeo ya kidato cha sita, kwa sababu miongoni mwa ajenda au miongoni mwa malengo yetu makubwa katika taasisi yetu ni kuhakikisha swala la elimu, tunaunga mkono juhudi za serikali katika kushughulikia swala la elimu. Kwa hivyo tukaona kwamba kumbe wanafunzi wanafanya vizuri, lakini kitu kimoja ambacho kitawatia ari wao na wale wanafunzi ambao wanakuja basi ni kuandaa mfumo fulani wa kuweza kuwazawadia, na tuliangalia kwamba tuwazawadie wale ambao wamefanya vizuri zaidi, kwa mfano, na tukafocus sana katika wanafunzi wa science, kwa sababu miongoni mwa wafadhili wetu walitaka hivyo, ambao wakiwemo PBZ, na sisi wenyewe kama Green Light Foundation tuliweza kuwazaidia laptop wanafunzi watatu ambao walitokea kinara, yani katika top 10. Mmoja alitokea ni mwanafunzi wa 10 katika wanafunzi 10 bora wanafunzi wa science Tanzania kwa ujumla, na mmoja alitokea mwanafunzi wa 8 katika wanafunzi bora wa biashara Tanzania, wanafunzi 10 bora wa biashara Tanzania nzima, na mmoja ambaye huyo alikuwa anaitwa Ruwaida alitokea skuli ya biashara, na mwingine alitokea katika nafasi 10 za wanafunzi bora wa vulana katika masomo ya biashara top 10, yeye alikuwa anatokea Utaani ambaye anajulikana kama Ali Nasser. Kwa hivyo wote hawa tuliwachukua na tukawapa laptop ili ziweze kuwa ni motisha kwa wanafunzi wakuja, na vile vile kwa wao kuona kwamba juhudi zao zinathaminiwa na kuona kwamba hii ni jambo ambalo litaweza kuwatia ari na wanafunzi ambao wanaendelea katika masomo na kuhakikisha kwamba swala la elimu tunasaidia katika kulipeleka gurudumu hili mbele. Na wakati tunajua Mheshimiwa Waziri wa Elimu naye anafanya juhudi kubwa, kama utakumbuka katika shughuli yetu pia tulimzawadia laptop Mheshimiwa Waziri wa Elimu, na ambaye imepokelewa kwa niaba yake na katibu mkuu wa Wizara ya Elimu ambaye Mheshimiwa Bi Hadija Bakari Juma. Kwa hivyo kwa ufupi labda niseme hivyo, Mheshimiwa Mwandishi, nafikiri maswali mengi yatakuja zaidi. Asante.
Wakati kabla ya kumkaribisha Mariam, ni kwamba labda mmejaribu kupita katika maskuli tofauti na lengo lenu ni kuona kwamba mnasaidia wanafunzi katika kuonesha pengine vipaji vyao, lakini pia kuonesha ule mwamko mzuri wa kufanya vyema katika mitihani. Pengine sijui unaona kuna mwamko gani ambao upo kwa wanafunzi hususan kwa wanaosoma masomo ya sayansi, kwa sababu sasa hivi tumeona kwa masomo ya sayansi wanafunzi wengi wamekuwa wakiyakimbia.
Ndio.
Labda sijui nyinyi taasisi yenu mlipopita na katika ushiriki wenu mnaonaje mwamko wa wanafunzi katika kufuatilia masomo haya ya sayansi?
Well, naweza kusema kwamba kwa sasa mwamko ni kwa kiasi fulani unaridhisha, isipokuwa kuna changamoto ndogo ndogo tu ambazo labda wanafunzi zinawakuta, lakini kwa kweli juhudi za serikali hususan Wizara ya Elimu kuhakikisha wanafunzi wanapatiwa vitabu, kuhakikisha wanafunzi wanapata vile vifaa stahiki katika maabara zao kwa ajili na walimu vile vile wapo wa kutosha kuweza kuhakikisha kwamba, na sasa hivi mpango wa wizara ni kwamba kuna shule maalum za science. Kwa mfano mimi nilikuwa Lumumba, ambapo wakati ule tulikuwa tuna wanafunzi wa biashara umo umo, tuna wanafunzi wa arts wanaosoma masomo ya sanaa, kuna wanafunzi ambao wanasoma masomo ya science. Kwa hivyo ilikuwa ni shule ambayo ina kila kitu, japokuwa ni tulikuwa na, kwa hivyo sasa hivi mpango wa serikali ni kwamba kuna shule ambazo maalum, kwa mfano Kembe Samaki ni kwa ajili ya masomo ya science, kwa mfano Lumumba ni masomo ya science, kwa mfano Faraja ni masomo ya biashara katika mfumo kama. Kwa hivyo ni mfumo ambao kwa kweli unaweza kwa njia moja ama nyingine kusaidia. Kwa hivyo hata tukiangalia katika takwimu zetu ambazo waliofanya vizuri, wengi wetu walikuwa ni katika masomo ya science, yani waliopata division 1 mara hii, na hususan hawa ambao tumewapatia zawadi wote almost ni katika masomo ya science, isipokuwa labda ni mmoja ambaye amepata katika masomo ya biashara.
Masomo ya sayansi
Kwa hivyo mwamko ni mzuri, isipokuwa kwamba serikali tu iweze kuzidisha juhudi katika kuhakikisha wanawapa walimu motisha, kwa sababu walimu ni watu ambao wana mchango mkubwa katika mafanikio. Yaani ukiwauliza mashule, kuna shule zinafanya vizuri kama Feza Girls, Feza Boys au Marian Boys, ukiwauliza wasema sisi kinachowafanya wafanikiwe wanafunzi ni walimu, kwa sababu walimu unapowaweka mazingira mazuri, ukawapa wanachostahiki, ukawapa motisha, basi na nafikiri wanafunzi nao wataweza kufuata zile njia vizuri kabisa.
mazuri watakuwa bora. Na mtazamaji wa ZBC, ni kuambia kwamba labda nikukumbushe tu kwamba Leo hii mada husika tunaozungumza hapa ni wanafunzi ambao wamefanya vizuri katika mitihani ya matokeo ya kidato cha sita kwa mwaka 2017 na zawadi ambazo wamekabidhiwa kama ambavyo unaona katika televisheni yako hapa, zawadi ambazo wanakabidhiwa wanafunzi baada ya kufanya vizuri katika matokeo yale ya mitihani ya kidato cha sita, ambayo imeonyesha wazi kwamba wanafunzi wetu wa Zanzibar wamekuwa wakijaribu kadri ya uwezo wao kupambana, kujitahidi, hawalali, hawachoki kusoma vizuri ili wajenge msingi mzuri wa maisha yao ya baadaye. Na nikujulishe kwamba pia tunaye hapa mwanafunzi mwingine ambaye huyu ni ndugu Mikidadi Mahmoud Mwindadi ambaye yeye ni mhitimu wa kidato cha sita katika skuli ya sekondari Lumumba pale. Karibu sana Mikidadi.
Asante sana.
Na mtazamaji, ni kwamba nikwambie kwamba huyu ni mwanafunzi ambaye amefanya vizuri na kuwa mwanafunzi wa kwanza hapa Zanzibar katika matokeo ya kidato cha sita akiwa amepata takriban division 1 ambayo ina pointi 4, lakini pia amekuwa ni mwanafunzi wa 10 ama kuingia katika ile top 10 ya wanafunzi bora Tanzania. Kwa hiyo ni kiasi gani ambacho unaona jinsi ambavyo wanafunzi wetu wamekuwa wakijitahidi kupambana na kuiletea pengine nchi yetu mafanikio makubwa, na tunategemea kwamba hapo baadaye watakuwa na sayansi wetu wakubwa na kusaidia taifa katika pengine kukuza pia uchumi wa taifa.
Yeah.
Nije kwako Mariam. Karibu sana kwanza ZBC.
Asante.
Hebu unajisikiaje baada ya kupata matokeo mazuri na kuwa na pasi nzuri katika matokeo ya mitihani kidato cha sita?
Kwanza napenda kumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa sababu yeye ndio ambaye kaniwezesha mimi kuweza kupata matokeo kama haya. And then baada ya kupata matokeo haya najisikia vizuri sana kwa sababu nitasema kama kiasi imeendana na jinsi ambavyo nilikuwa najitahidi, nilivyokuwa nasoma wakati nilipokaribia na mitihani yangu. Kwa hiyo najisikia vizuri alhamdulillah kupata matokeo mazuri.
Hebu kwa faida ya mtazamaji tupe pengine siri yako ya mafanikio haya, safari yako ilipoanza na hadi kufikia hapa katika mafanikio.
Safari yangu ilianza ndio tokea nipo form 5 wakati ambapo nipo Suza. Ilikuwa sisi kipindi kile ndio tunakaa hostel. Kwa hiyo mimi nilikuwa one among of the student ambao nilikuwa nipo katika hostel. Kwa hiyo ilikuwa maana kusoma kwangu ilikuwa alhamdulillah tunajitahidi wakati wa asubuhi lazima tuende katika prep, mtu ya lazima ujicommit maana kwa sababu unasema kwamba nisome ili vipi baadaye matokeo yangu yawe mazuri. Kwa hiyo mtu unasoma kwa jitihada zako zote, na alhamdulillah walimu walikuwa wazuri pia, kwa sababu tukiangalia kama kila somo walikuwa walimu wawili wawili. Kwa hiyo tunasoma. Japo kwamba zipo challenge nyingine ambazo kwa zinatukuta, lakini tunajitahidi vile vile maana yake tusome ili tuweze kupata matokeo mazuri. Na alhamdulillah nimepata mazuri.
Kwa maana kwamba ulikuwa unakesha, ulikuwa unajitahidi katika kufanya vizuri katika mitihani. Pengine katika hayo wanafunzi wenzako wengi wangetamani kuwa kama wewe. Sijui una lipi la kuambia
Naambia kwamba waliomaliza form 6 pamoja na mimi au waliomaliza?
wao ambao sasa hivi wanaendelea kusoma.
Wanaendelea. Mimi naambia hivi kwamba wasivunjike moyo na waamini kwamba Zanzibar tunaweza. Japokuwa mimi ndio sipo katika Tanzania bora, lakini naamini kwamba tunaweza. Na mtu itadepend na jinsi gani anavyojitahidi. Mtu akisoma, akimtegemea Mwenyezi Mungu, akifanya juhudi sana, ni lazima tu atafanya vizuri.
Shukrani sana Mikidadi, labda nije kwako na wewe. Hongera sana kwa matokeo mazuri.
Asante sana.
Unajisikiaje na wewe baada ya kuonekana kwamba umewakilisha vizuri Zanzibar kitaifa?
Kwanza na mimi napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kuweza kuniwezesha kufika katika level hii. Kwa kweli nilikuwa nimejisikia faraja sana baada ya kupata matokeo haya, kwa sababu ni matokeo ambayo si mara nyingi kuja katika upande huu wa Zanzibar. Ala vile vile, yani najisikia faraja sana.
Ni mikakati gani ambayo pengine ulikuwa ukipita ama ulikuwa ukifanya kuona kwamba mafanikio yako unayapata? Kwa maana kwamba kila mwanafunzi anayesoma, wako baadhi ambao wanataka wapate mafanikio mazuri, na kama msingi ambao umeonyesha nyinyi hapa, sijui wewe ulikuwa unapata katika njia gani ambazo mwisho wa siku umeona mafanikio umeyapata na kwa faida ya wanafunzi wengine pia?
Miongoni mwa njia ambazo nilikuwa natumia mimi katika swala zima la kusoma, kwanza ilikuwa najaribu zaidi kusoma zile topics ambazo yani zilikuwa ni ngumu sana zile, ilikuwa najaribu zaidi niwe nazijua mapema kabla ule mtihani wa taifa. Ala vile vile ilikuwa napenda zaidi yani kusoma topic moja ili niweze kuifahamu zaidi kiundani, yani kuifahamu in deep. Ala vile vile Jambo ambalo lilinisaidia zaidi labda niseme ni kusolving calculations sana, kwa sababu unajua masomo ya science yamebase sana katika mambo ya calculations. Labda niseme ni mambo hayo tu ndo ambayo yamenipelekea niweze kufanya vizuri zaidi,
Kipi ambacho pengine kilikuvutia ukaamua kuingia katika masomo ya sayansi?
kwa sababu sisi Lumumba actually toka form 4, yani toka form 1 mpaka form 4 inakuwa tunasoma ni masomo ya science. Kwa hiyo tukiingia advanced level lazima pia tuchague, tu choose maana yake kwenye science. Ndio hiyo.
Na mtazamaji, kama ambavyo unaendelea kutazama kwamba Asubuhi na ZBC leo hii tuna wanafunzi hapa ambao wamefanya vizuri katika mitihani ya matokeo ya kidato cha sita, na bila shaka tutakupa nafasi ya kuweza kupiga simu kuuliza maswali, na si vibaya pengine ungeanza kupiga simu sasa. Nambari yetu ya simu ni 077792 5647, 0777 925647. Unaweza ukatupigia hapo kama una swali kwa wanafunzi hawa pamoja na katibu huyu ambaye pia ni meneja wa taasisi hii ya Green Light, kuweza pengine ukauliza swali lako hapa kutoka sasa. Karibu sana. Turudi tena kwako katibu Rashid.
Naam, naam.
Tumeona jinsi ambavyo wanafunzi wengi wamekuwa wakijitahidi, na ninyi kama taasisi sasa hivi mmeonyesha mwanga pengine katika kuwasaidia wanafunzi hawa.
Ndio, ndio.
Pengine mmekuwa labda mkishughulika na skuli za hapa Unguja tu ama
Sawa sawa.
mashamba mijini, na hebu tuambie katika kidogo kabla kuendelea, kuna mtazamaji wetu ana pengine, subiri kidogo.
Asante. Asante.
Naam. Kwenye laini mtazamaji. Halo.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam, habari za asubuhi.
Naitwa Dr. Yomba, niko Tunguu.
Naam, Dr. Yomba kutoka Tunguu, karibu sana, tunakusikiliza.
Asante sana. Kwanza nafarijika